Sana. Na la pili nitaka kusema ni huduma kwa wananchi. Ndugu zangu wa Tanzania ni sisi na tunahudumia Watanzania wenzetu. Nendeni mkawahudumie kwa moyo safi na kwa akili yako aliyokupa Mungu. Huna pengine pa kuhudumia, ni Tanzania hii hii. Na ukifanya vizuri, Mungu naye anakunyanyua na kupeleka pazuri. Ni kweli. Na ukifanya vibaya, iko tu siku ubaya wako utajulikana na utaadhirika. Lakini ukifanya vizuri, Mungu anakupeleka pazuri. Nendeni kahudumieni watu. Katiba yetu imeruhusu rais kutoa mamlaka na kuigawa nchi vipande vipande, na kutoa mamlaka kwa watu anaowaamini, kuwakabidhi hivyo vipande vya nchi ili wakaviendeshe. Wewe kama mkuu wa mkoa ndiyo mkuu wa hilo eneo. Madaraka yote, mamlaka yote ya hilo eneo ni yako. Walioko hapo chini ndani ya eneo hilo ni wako. Nenda kawasimamie. Nataka nikwambie ni rais hana rafiki. Kwa na mwakilishi wa rais katika eneo lile asiwe na rafiki. Rafiki yake ni yule anayeitumikia nchi, ni yule anayefanya kazi, ni yule anayetoa huduma kwa wananchi. Huyo ndio rafiki yako. Lakini kwenda kutengeneza syndicate ya marafiki, mkakaa huko choma nyama, kula nyama, piga maji, halafu kazi kwa wananchi hakuna, hiyo haikubaliki. Hatukuwateua mkafanye hayo. Tumewateua mkahudumie wananchi. Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi? Wewe usingizi unautoa wapi? Mimi mnanitilia message saa 8 9 usiku. Na ikiingia tunajibu. Hiyo manake nini? Kwamba sikulala. Sasa wewe usingizi unautoa wapi? Twendeni tukahudumieni wananchi. Wananchi hawa wanataka huduma zetu. Ndipo watakapojenga imani na nyinyi au na sisi pamoja na mimi. Sasa kama upo pahali umeaminiwa umekaa, lakini lengo lako mimi sitafanya vizuri hapa kwa sababu nikifanya vizuri sifa itakwenda. Iko siku utaadhirika ndugu yangu. Iko siku utaadhirika, tutakujua na utatupisha pembeni. Kwa hiyo niwaombe sana, tunakwenda tukahudumie wananchi. Chalamila upo? Upo? Haya. Wale wanaokuja na mabango sasa kawaambieni tena, andikeni tu. Japo maneno gani nyie andikeni tu, njoni nayo kesho. Yakija mabango manake wananchi wanalalamika. Na kama wananchi wanalalamika, wewe niliyekuamini kwenye hilo eneo hufanyi kazi yako. Practice ni kwamba ukisikia kiongozi anakuja, waziri mkuu anakuja, mapema mnasurvey mabango, mnayakusanya, mnayaweka huko. Mnawanyima wananchi mdomo wa kusemea. Kama hutaki mabango, nenda kafanye kazi yako. Mwananchi akija na bango, ile ndio mdomo wake wa kulalamika, hana mwingine. Mdomo wake mwingine mbunge. Mbunge inategemea anataka kusema nini bungeni, anataka kuacha nini bungeni. Lakini akiona hasemewi, mdomo wake ni hilo bango kiongozi anapokwenda. Sasa mimi nilisema sitaki kuona mabango kwa maana kwamba mwende mkafanye kazi zenu. Mkifanya kazi zenu mwananchi hatakuja na bango. Lakini kama kuna bango kwenye eneo, ina maana viongozi kule hamkufanya kazi zenu. Na ile ndio njia pekee mwananchi anaweza kusema. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kahudumikieni wananchi. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru wote waliokuja kuwa nasi hapa katika sherehe hii. Niwapongeze mlioteuliwa, lakini pongezi hizi zisiwalevye, pamoja na wakuu wa mikoa na marasi kule ambao mmerudi kwenye nafasi zenu au mmebadilishwa, mmepelekwa kwengine. Ni kuaminiwa na kuombeni, kafanyeni kazi zenu.